Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Nimewaita kueleza mambo mawili. Kwanza, kueleza masikitiko yetu kwa utendaji wa jeshi la polisi. Tunao vijana wanaojitolea kufanya kazi za kampeni na hasa kwenye mambo ya kompyuta na vitu vingine. Jana polisi imevamia maeneo yao walikuwa wanafanyia kazi pale Kinondoni maeneo mawili na Kijitonyama eneo moja. Wamevamia, wamewakamata wale vijana na vifaa vyao, kompyuta zao, wamewapeleka lock up. Kinachosikitisha zaidi ni tuhuma wanazowachaji nazo kwamba ni human trafficking, kosa ambalo ni kubwa sana kisheria na kosa ambalo halihusiani na walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo tunaeleza masikitiko yetu kwa jeshi la polisi kuchukua hatua hiyo. Wakati huu tunaohitaji vijana hao. Vijana hao wanafanya kazi ya tallying, kuangalia zile figures zinazokuja zinafanyaje, zinafanana na zipi na kufunga hesabu vizuri. Kwa hiyo ni kazi muhimu ifanyike kwa wakati. Sasa wamewakamata, wamewatia ndani, mpaka saa hizi wako ndani. Nimempigia IGP, nimemueleza, lakini mpaka saa hizi wako ndani. Kwa hiyo nitaka nieleze masikitiko ya chama chetu kwa hatua zinazochukuliwa katikati ya uchaguzi, katikati ya kura zinaendelea, zinachukuliwa hatua za dhidi ya watu wetu. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, nimeona tangazo lao la kura, lakini nikadhani linaweza likaboreshwa. Linaelekea kuonyesha upande ule unaompendelea Magufuli zaidi. Tungetaka tu wachukue zile kura wazihesabu zote kwa pamoja, sio wachukue mbili zinazompendelea, mbili zinazompendelea, mbili zinazompendelea, ionekane unaandaa watu psychologically kwamba ana ushindi, hana ushindi. Kwa hiyo ningetaka kuwaomba tume watangaze kwa namna ambayo haionyeshi upendeleo wala psychological preparedness ya jambo hilo. Haya mambo mawili ndio nimewaitia, nategemea mtaeleza vizuri masikitiko yetu, na tunategemea tume itafanya wajibu wake kwa kutofanya vitu ambavyo havieleweki, kama hili la kuhesabu, la kutangaza ni jambo la common sense tu. Watangaze kwa namna ambayo haimpendelei mtu yote. Na hili la polisi, nasema tena kwa polisi, kwa kweli inasikitika sana kufanya vitendo vya hivyo, hata kwa vijana wenyewe. Hao ni vijana wa Tanzania, historia ya nchi yao wanaiandika. Wafanya jambo ambalo ni linaruhusiwa kabisa, hamna kosa mtu. Hivi kulinganisha hesabu unafanya kosa gani? Na utaalamu unajifunza, una participate kwenye historia ya nchi yako, alafu unawakamata unawapa charge ya human trafficking. Ni uonevu usiokuwa na sababu. Haya mawili ndio niliwaitieni.
Kwa leo tuna mambo machache ya kusema. La kwanza ni tathmini ya jumla ya upigaji kura. Tulizungumzia kidogo jana, kwa sababu jana tulizungumza saa 10 kwenye baadhi ya maeneo zoezi lilikuwa linaendelea, na kwenye baadhi ya maeneo leo tena kuna sehemu watu wamerudia. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama CCM tumeridhishwa na amani na utulivu uliotawala katika sehemu kubwa ya nchi yetu wakati wa zoezi la upigaji kura jana. Licha ya changamoto zilizojitokeza ambazo baadhi zimeshughulikiwa na tume, jinsi zoezi la kupiga kura na zoezi la kuhesabu kura linavyoendeshwa sasa kwa uwazi, matokeo ya uchaguzi huu yatakuwa kielelezo halisi cha utashi wa Watanzania kuhusu viongozi wanaowataka. Kwa msingi huo, hakuna sababu yoyote ya kuyakataa matokeo ya uchaguzi huu. Jingine ni la kupokea matokeo, kupokea na kutangaza matokeo. Kipindi hiki cha kupokea na kutangazwa matokeo ni muhimu sana, kama ilivyokuwa kipindi cha kampeni na kipindi cha kupiga kura. Uchaguzi umeendeshwa kwa wazi, kwa amani na utulivu, lakini haujaisha bado. Mchakato wa uchaguzi haujaisha mpaka matokeo yote yatakapokuwa yametolewa na mshindi ametangazwa. Sasa CCM inahimiza utulivu na amani kwa wafuasi wake, washabiki wake, wapenzi wake, wanachama wake, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla katika kipindi hiki, na tunapenda kuwahimiza na kuwasisitiza watu waziachie mamlaka husika zifanye kazi yake katika kipindi hiki muhimu. Katika kipindi hiki kazi ya vyama vya siasa kwa kweli ni kupokea matokeo tu. Kazi ya tume ni kutangaza matokeo. Kwa sisi kazi yetu ni kusubiri matokeo kwa kadri yanavyokuja kutoka tume, na tume kazi yao ni kutangaza kwa mujibu wa sheria. Lakini hata hivyo tumeona propaganda nyingi sana zinaendeshwa hasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu matokeo ya uchaguzi huu. Tunaona matokeo yanatangazwa na wapinzani wetu mitandaoni, kwenye WhatsApp na kwingineko. Na bahati mbaya sana wakati mwingine hizi propaganda zinakosa maarifa, zinatangaza hata matokeo ya ubunge kwenye maeneo ambapo hata uchaguzi wa ubunge hakufanyika. Mimi nimepokea ujumbe na wanasema Masasi tumechukua, Handeni tumebeba. Sasa Masasi hakukuwa na uchaguzi wa ubunge, Handeni hakukuwa na uchaguzi wa ubunge. Kwa hiyo tunataka Watanzania wawe waangalifu kidogo na mambo haya, na tunataka wana CCM Puuze, kwa sababu wana CCM wanaona tunataka wapuuze matokeo yanayotembezwa kwa mitandao ya kijamii. Matokeo rasmi yatatolewa na Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Sasa sisi tunajua sababu ya wenzetu kutoa matokeo ya uongo haraka kiasi hiki. Wanachotaka kufanya ni wanatoa matokeo haya ya uongo kuonyesha wanashinda, ili tume itakapotoa matokeo halisi yanayotokana na upigaji kura ambayo yataonyesha wameshindwa, basi waseme wameibiwa kura, kwamba tume imebadilisha matokeo. Unaona yale yaliyotembea kwenye WhatsApp na haya yaliyotolewa na tume ni tofauti. Hizo ni hila, ni mpango wa kutafuta kisingizio cha watu kuingia barabarani na kufanya fujo. Mambo hayo hayakubaliki kabisa katika nchi yetu yenye historia ya amani na utulivu. Lakini pia tunabaini jitihada na nguvu kubwa sana wanazofanya wenzetu za kupeleka kilio chao kwa waandishi wa habari wa kimataifa na mataifa ya nje kwa ujumla. Na tumeona wameajiri kabisa magwiji wa propaganda wa kimataifa kwa fedha nyingi ili wawasaidie kujenga taswira duniani kwamba Tanzania ni sawa na nchi nyingine ya Kiafrika, nchi ya hovyo inayotawaliwa kwa hovyo, inataka kuiba uchaguzi. Bahati mbaya sana kuna wanasema narrative. Bahati mbaya sana kuna taswira ya Afrika ambayo imejengeka katika jumuiya ya kimataifa, katika mtazamo wa kimataifa kwamba Afrika ni pahala pa hovyo, hakuna habari njema kule, kila serikali inapiga watu, inakandamiza watu, inaiba uchaguzi. Kwa wenzetu wanataka kutumia hiyo kujenga taswira kwamba Tanzania na yenyewe ni hivyo hivyo, kwa uchaguzi huu na wenyewe utakuwa hivyo hivyo, na wanafanya makusudi na wameajiri kabisa magwiji kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa mkakati wao ni kuishinikiza, kuilazimisha jumuiya ya kimataifa itangaze mgogoro wa kisiasa Tanzania kwa kutumia nguvu ya misaada yake na kulazimisha matokeo au mkao mpya wa siasa ambao hautokani kabisa na utashi wa wapiga kura. Sisi CCM hatutalikubali jambo hilo hata kidogo. Sasa kuhusu matokeo ya CCM, kama tulivyosema, sisi hatuna mamlaka ya kutangaza matokeo kisheria, lakini kwa upande mwingine matokeo haya yanabandikwa kwenye vituo vya kupiga kura na wasimamizi wa vituo. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yako hadharani, na kwa mujibu wa matokeo hayo yaliyoko hadharani katika vituo mbalimbali nchini, sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tumeona kwamba katika majimbo 264 ya Tanzania hadi sasa, kwa mujibu wa matokeo yaliyowekwa na wasimamizi wa vituo, tumeshachukua majimbo 176, na katika mikoa na majimbo ambayo tumeweza kujumlisha bado kazi inaendelea, na pia tumeweza kukomboa majimbo 12 ambayo yalikuwa yanashikiliwa na upinzani katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Sasa tunaomba wana CCM watulie, wasiwe na hofu kabisa, wawe na subira, tume imalize kazi yake. Na matokeo ya urais yanayoendelea kutangazwa na tume ambayo sisi hatukuyazungumzia hapa hayana tofauti kabisa na mwenendo tunaouona kwenye matokeo ya kura za ubunge.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.